Antakuna hayatuka marsumatan bitakalifi shar'iyya, maisha yako haya unayoishi lazima yaongozwe na sheria za Mwenyezi Mungu, sheria ambazo kazileta Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hapo utakuwa ni mwanadamu wa sawasawa, kwa sababu tulisema lengo ni ibada. Kama lengo ni ibada, basi maisha yako yote ni ibada. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, hakika ya sala zangu, ibada zangu, maisha yangu ya ujumla yote, wa mamati, hata umauti wangu. Kumbe hata kufa ni katika ibada. Zingatia kwamba usije ukakufikia umauti, umauti ule ukawa si ibada. Vipi yani? Mwingine mambo yamemchanganya, anaamua kunywa sumu. Mwingine anaamua kujitupa katika maghorofa, kujiua maana yake. Kumbe hii ni dhamana pia, hata kifo chako kiwe ni ibada. Kinyume na hapo, itakuwa wewe si mwanadamu kama anavyotaka Mwenyezi Mungu uwe.